Jesus is the King of Kings. We celebrate Jesus is the Lord of Lords.
Celebrate
Jesus is the King of Kings. We celebrate Jesus is the Lord of Lords. We celebrate Jesus is the King of Kings. We celebrate Jesus is the Lord of Lords.
Celebrate Jesus is the King of Kings. We celebrate Jesus is the Lord of Lords.
We worship Jesus is the King of Kings. We worship Jesus is the Lord of Lords.
Celebrate Jesus is the King of Kings. We celebrate Jesus is the Lord of Lords.
We celebrate Jesus is the King of Kings. We celebrate Jesus is the Lord of Lords.
Celebrate Jesus is the King of Kings. We celebrate Jesus is the Lord of Lords.
He's the King of Kings.
Is the King of Kings.
Jesus is the Lord of Lords.
Is the Lord of Lords.
Oh, he's the King of Kings.
Is the King of Kings.
Jesus. Inua mikono yako mwabudu Bwana kutoka kilindini cha moyo wako. Oh Jesus, we give you all the glory, we give you honor, we praise your holy name. No one can do what you do, Lord. Such a time we are here for you. We wait on you, Jehovah God. Lisa kapahanda bazuka lipa. Come on, somebody. Elevate your spiritual antennae. Lakaya labado shaka makata. Fungua moyo wako mbele za Bwana ambaye anaweza akakusaidia, ambaye anaweza akaingilia hali yako mchana wa leo. Bwana ukapata nafasi kwa kila mmoja wetu. Bwana ukainua kila nafsi, kila mmoja ambaye amenyenyekezwa. Naomba haya majira yakawa majira ya kuinuliwa kwa ajabu, yakawa majira ya mabadiliko makuu, a season of distinction, I pray. In the mighty name of Jesus, let every chain break. Let whatever has stood like as barrier give way. In the mighty name of Jesus, I pray, let there be a shifting from one degree to the next. In the name of Jesus, your people will never suffer shame. Your people will never be reproached. In the name of Jesus, my Father, my God, likasakapakatakapa. Let your presence be with us. Let this season be known that thou art God and you are with us. In the name of Jesus, I thank you and I give you praise. I magnify your name. Your kingdom come, your will be done. Let your kingdom be established when I'm way, none will be hindered by the enemy. None will be delayed. In the name of Jesus, Lord God Almighty, make a way for everybody. In the name of Jesus, I thank you. Speak to us. We wait on you. I wait on you, Lord. I pray, give me an anointing speech, Lord, that I may speak your oracle. Let Abraham and the anointing of my voice be blessed of you. May they hear your voice. Let there be transformation, healing, deliverance. In the mighty name of Jesus. Father, I thank you and I give you praise. I glorify your holy name. Bless your people. Bless each one of us. I worship you and I give glory to your holy name. Oh Jesus. Bwana ni asante. Bwana ni asante. Mwenye enzi tuna kuabudu. Wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Pigia Bwana makofi mazuri. Ongezea shangwe. Ongezea shangwe na vigelegele. Glory to God. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie kwaya makofi mazuri. Ni wa kimataifa, wanaenda mbali, hawatazuilika kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Baba Wilfred Ndai, Mama Jalai. Tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Kwa sababu ni Mungu kuwa na wazazi ambao wameweza kuongoza. Hakika kumshukuru Bwana. Na wewe ambao umefika hapa, wewe ni shujaa. Pigia Bwana makofi mazuri kwa sababu kwa maana ameenda mbali pia na hazuiliki, na neno la Bwana litatimia kwa maisha yako 100% majira haya. Nasema neno la Bwana 100%, jinsi alinena, utapokea nusu. Utamwambia Bwana, nangojea 100% itimie, na itatimia bila shaka. Amen. Ningependa tuseme ukiri wetu, naye Bwana atubariki. Tuseme ukiri wetu pamoja. Nitaongoza mara ya kwanza, alafu ya pili utanifuata. Amen. Ya pili tutasema sisi wote kwa pamoja. Kwa hivyo kila mtu mpaka ashike. You download it to your spirit. Usisikize mwenzako, mwenzako ana download na wewe pia you are downloading. Amen. Kwa hivyo hakikisha you have the word in your heart. Amen. How is it possible? It comes by you download by confessing. Confession brings possession. Amen. Tuseme pamoja.
Sema nyuma yangu, sema, so let me give as I purpose in my heart,
So let me as a person
not grudgingly or of necessity,
not grudgingly or of necessity.
for God loves a cheerful giver.
God loves the giver.
Haya, tuanze sasa. So let me give as I purpose in my heart, not grudgingly or of necessity.
Not grudgingly or God loves the giver.
And God is able
To make all
and bound towards me
make
always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri. Hii kanisa ni ya nguvu sana. Bwana awabariki sana. Amen. Asante, tunaweza tukaketi tushiriki neno la Bwana pamoja. Nitasoma kitabu cha Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza, maandiko inasema, it came to pass when the king sat in his house, wakati mfalme Daudi aliketi kwa nyumba yake. Maandiko inasema ikawa mfalme alipokuwa ameketi katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha, asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Verse 2, maandiko inasema mfalme akamwambia Nathani nabii, angalia sasa mimi nakaa katika nyumba ya mierezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Mstari wa 3 maandiko inasema Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe. Verse 4 maandiko inatuambia kwamba ikawa usiku wa neno la Bwana likamfikilia Nathani kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi kwamba asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Verse 15 maandiko inasema lakini fadhili zangu hazitamwondokea kama vile zilivyomwondokea Sauli niliyemwondoa mbele yako. Mstari wa 16 maandiko inasema na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako, nacho kiti chako kitakuwa imara. First Kings chapter 6, wale wanaandika verse 38, maandiko inasema and in the 11th year of the month of Bul, which is the 8th month, was the house finished throughout all the parts thereof, and according as all the fashion of it, so it was 7 years in building it. Acha niendelee kusoma kidogo. Sura ya 7, sura ya 8, the same verse, Kings chapter 8 verse 1 nasema, and Solomon assembled the elders of Israel and all the heads of tribes, akawakusanya wote. Ndipo Sulemani akawakusanya wazee wa Israeli na wakuu wote wa kabila, wakuu wa mbari za mababa wa wana wa Israeli, wakamwendea mfalme Sulemani huko Yerusalemu ili walipandishe sanduku, underline, walipandishe sanduku la agano la Bwana kutoka mji wa Daudi, yaani Sayuni. Verse 3 inasema wazee wote wa Israeli wakanja nao makuhani wakajitwika sanduku. Kina nani? Makuhani. Maandiko inatuambia verse 4, wakalipandisha sanduku la Bwana na ile hema ya kukutania na vyombo vitakatifu vyote vilivyokuwa katika ile hema. Vitu hivyo makuhani na Walawi walivipandisha. Makuhani na Walawi. Verse 6, maandiko inasema makuhani walileta sanduku la agano la Bwana hata mahali pake katika chumba cha ndani cha ile nyumba. Nyumba gani? Ile ambayo Daudi alikuwa amejenga, Patakatifu pa patakatifu, naam, chini ya mabawa za makerubi. Verse 9 underline. Maandiko inasema there was nothing the ark save the two tablets of stone. Hakukuwa ndani kwa isipokuwa mabango mawili. Hakukuwa na kitu ndani ya sanduku ile ila zile mbao mbili za mawe ambazo Musa aliziweka ndani huko Horebu. Bwana alipofanya agano. I like this verse, underline it. Bwana alipofanya agano na wana wa Israeli hapo walipotoka katika nchi ya Misri. Amen. Verse 10 inasema it came to pass when the priest came out of the holy place that the cloud covered the house of the Lord. Ikawa makuhani walipotoka katika patakatifu, walipotoka nje, maandiko yanasema nyumba ya Bwana ikajaa wingu. Maandiko yanasema hata utukufu ukawa utukufu hata makuhani hawakuweza kusimama ili wafanye huduma yao kwa sababu ya wingu lile, kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa Bwana. 17 and 18. Maandiko inasema basi ilikuwa moyoni mwa Daudi. I like this. Ilikuwa moyoni mwa Daudi baba yangu, huyu ni Sulemani anaongea, kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli. Verse 16 maandiko inasema lakini Bwana akamwambia Daudi ya kwamba baba yangu, kwa kuwa ilikuwa moyoni mwako kujenga nyumba kwa jina langu, ulifanya vyema kuwa hivi moyoni mwako. Nikubalie nisome verse moja ya mwisho ambao ni New Testament, 1 Corinthians chapter 6 verse 19. Maandiko nasema what knowest, maandiko nasema au hamjui kuwa mwili wenu, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, aliyepewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu wenyewe. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Sema Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Tunaongea kuhusu sanduku la agano ama the Ark of Covenant. Nikakwambia sanduku la agano pia ni sanduku la Mungu, pia ni sanduku la Bwana. Hayo majina yote yanamaanisha kitu kimoja. Na wale ambao tulikuwa hapa tuliona mwanzo wake. Na hapa maandiko inaturudisha nyuma, inatuambia kwamba in fact napenda nianze hapa. Hii basi nasema na ndani ya ile sanduku hakukuwa na kitu kingine isipokuwa mbao mbili zile za mawe zile ambazo Musa aliweka pale wakati Mungu alifanya agano na wana wa Israeli. Kwa hivyo hiyo basi wakati nasema zile mbao mbili, zile sheria amri 10 ambazo Musa aliweka pale lini? Wakati Mungu alifanya jambo. Jambo gani? Alifanya agano, covenant. Kwa hivyo ndio ikaitwa sanduku la agano. Ni sanduku la agano sababu kuna agano gani ambayo Mungu alifanya na wana wa Israeli na akawapea Musa hizo sheria wakaweka pale. Kwa hivyo ni Mungu wa maagano. Sema amen. Na kwa hivyo ningependa nikuonyeshe jambo hapa. Maandiko inasema kwamba hii sanduku la agano, the book, mahali nimeanza kusoma hiki kitabu cha Wafalme Samueli wa kwanza inasema it came to pass when the king sat in his house, wakati mfalme Daudi alikaa kwa kasri yake, ameketi kwa nyumba amestarehe, wazo ikaingia kwa moyo mwake, na akamuita nabii, akamwongelesha nabii Nathani, akamwambia mimi nakaa kwa kasri, kwa nyumba ambayo ni nzuri, imejengwa na mawe na misita, lakini sanduku la Bwana linakaa kwa hema. Kwa hivyo hiyo statement inaongea in volumes, inaongea zaidi juu ya kile ambacho kinaongelewa. Kwa lugha nyingine anasema moyo wangu uridhiki wakati ambao nakaa mahali pazuri na hema la Bwana linakaa Mahali ambao ni temporal kwa hema. Na Nathani akamwambia fanye ipasavyo, uonavyo ni vyema. Kwa hivyo Daudi anawaza kwamba ajengee Bwana nyumba. Ni nyumba anajenga kwa Bwana? Ni swali la kuuliza. Kwa lugha ingine, ajengee box nyumba, sanduku la agano. Ajengee Mungu atoke mbinguni akuje akae, anajengea box. Na ile nyumba ambayo anajenga, Sulemani anasema okay, wakati usiku Mungu akamwongelesha na akasema Daudi hatajenga nyumba. One of the reason nitakwambia, he had shed a lot of blood. Alikuwa amepigana vita vingi, in fact 66 battles alikuwa amepigana zote ni alishinda, which is good news. Lakini angalia hapa, wakati amepigana ni is anointed to win. Mungu mikono yake, Mungu angemkubalia amjengee nyumba, ilikuwa imejaa damu. Na kwa hivyo akamwambia ya kwamba Sulemani anatuambia mwanaye kwamba ya kwamba ilikuwa kwa moyo wa Daudi baba yangu ilimpendeza Bwana, ya kwamba it came, kwamba ikaingia kwa moyo, hata kama hakufanya ilimpendeza Bwana. Sikia, kuna mambo mengine unafikiria hata kama una uwezo, fikra zinampendeza Bwana, na zikimpendeza Bwana kuna kitu anasema, anamwambia Sulemani, kama utatembea jinsi ambavyo inapaswa mbele zako, utembee mkamilifu mbele za Bwana. Genesis 17, sokangi hapo. Maandiko namwambia Ibrahimu, tembea mbele zangu na uwe mkamilifu. Why? I'm just about to do exploits. I'm just about to fulfill my words in your life. Na kwa hivyo kile unahitajika ni kutembea bila kuyumba. Na maandiko yanasema Mungu anamwambia Sulemani, kama utatembea mbele zangu na uwe mkamilifu, kuna kitu anamwambia moja, I will never withdraw mercy. Sitaondoa rehema. Ayayaya. Kila wakati ukisema wema na fadhili, huwa naambia wapendwa hivyo, wakati mwingine analemewa kusema morning glory. Najua hii huyu ni shetani anaweka uzito kwa ulimi. Usiwahi kosa kila siku. Hata ukiona kitu kingine ya kufikiria, hata kusema goodness and mercy, goodness and mercy, goodness and mercy follow me, goodness and mercy follow me. Anamwambia kwamba yule Sauli, sitaondoa fadhili, sitaondoa fadhili kwa nyumba yako milele kama nilivyofanya kwa Sauli. Anamwambia kwa lugha nyingine, ama anatuambia wakati alisema I have rejected King Saul, what was done, mercy was withdrawn. Mercy ama rehema zinakuongelelea mahali ambapo hufai. Na ndipo maana tunaona hata Daudi wakati ameua, wakati amefanya uzinzi, anafaa kuhukumiwa, mercy speaks. Mungu anasema a man after my own heart. Nini imeongea pale? Rehema. Anafaa kuuliwa, anafaa kuangamia, mercy inasimama, rehema, fadhili. Na anasema sitaondoa fadhili. Hiyo ni kama agano. Why? Your father. It was in his heart to build my house. Na maandiko yanasema Daudi Bwana akampea nafasi, akamwambia utanijengea nyumba. Akamuuliza nitakaa kwa nyumba ina gani? Mimi sijawahi kaa kwa nyumba. Lakini unajua Daudi anajengea, jengee Mungu atoke mbinguni, nimekuambia ni ile sanduku. Na sasa angalia, tumesoma na wao kwamba ile nyumba yote kujengwa. Kuna basi nimesoma hapo, utasoma hizo zote, nimesoma nusu. Maandiko yanatuambia kwamba wakati hii nyumba ya Bwana inajengwa, hakukusikika sauti ya mawe inachongwa. Kulijengwa kumenyamaza nzi. Why? Mawe yalikuwa yamechongwa tayari, kila kitu ilikuwa ni kuleta, ni kuwekelea silently. Material, everything was available ready. Hakukuwa na kuanyanya kuharibu wakati, hakukuwa na hakuna material, hakuna pesa, hakukuwa na mambo kama tumekwama kwa sababu ya anything. Lakini anatuambia ilichukua miaka 7, 7 years of continuous building nyumba ya Bwana. Nataka uelewe hivi, hii ni nyumba inajengwa na mfalme, si fundi watatu ama 10 ama 100. Ni mafundi wengi.
Mambo ya kifalme hayafanyagwi na udhaifu, na si wa mafundi wa kujifundisha, experts, pesa, kila kitu, everything, lakini mwaka unaisha na mwingine na mwingine, sababu inajengwa sawasawa na maagizo ile Bwana alipeana, na si nyumba kidogo na ijengwe ovyo. Lakini hiyo yote inajengewa nini? A box. Ile box iko na nini ndani? Mawe vipande viwili. Lakini hiyo inamaanisha nini? It means everything as far as King David is concerned. Kwa lugha nyingine anasema Bwana amenipa pumziko. Napenda hiyo nini? When the Lord gave David rest all round. Acha nisome hii verse. Nasikia maandiko inasema Solomon has, aha. Oh, acha nianze mahali. Nasema maandiko inatuambia hivi. It came to pass when king sat in the house, wakati alikuwa ameketi kwa nyumba, and the Lord had given him rest, kwa 2 Samuel chapter 7 verse 1. Wakati ameketi kwa nyumba na Bwana alikuwa amempa pumziko all round from all his enemies. Wajua Kiswahili inasemaje? Ikawa mfalme alipokuwa amekaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipokuwa amemstarehesha, the word, asiudhiwe na adui zake waliomzunguka. Bwana alipokuwa amemstarehesha. Bwana yupi? Ile sanduku alipokuwa nayo, rest came. Hiyo sanduku ilipoingia kwa mji wa Daudi, rest came. Unakumbuka Mungu anamwambia Musa, who will go with me? Mungu akamwambia nitaenda na wewe, and I will give you rest. Hii sanduku ya agano ndio utabeba Musa. Kama uko upande wangu, I will give you rest. Na Daudi anasema when God had given us rest, him rest all round, kutokana na maadui wote ambao walikuwa wamemzunguka, jambo likaingia kwa moyo wake, sababu Bwana amemstarehesha katikati ya vita nyingi, katikati ya maadui, katikati ya mambo mengi, akafikiria kumjengea Bwana. Sikia, naomba haya majira utatembea na Bwana na Bwana atakustarehesha. Katikati ya vita nyingi Bwana akakuletea starehe. Katikati ya mambo mengi Bwana akabadilisha mambo yako kwa wema. Nasema huu mwezi wa sita Bwana akabadilisha mambo yako. Ni Bwana mwenyewe, si kwa nguvu zako, si kwa uwezo wako. Surrender to God. Na maandiko inasema Daudi alipokuwa amepokea starehe, amestareheshwa na Bwana, akasema nitamjengea Bwana nyumba. Na ile nyumba inajengwa, ikachukua miaka 7. Hii inakuonyesha gharama mpendwa, ilimgharimu zaidi. Ili in normal sense, real reason, watu watasema hii pesa siuzwe isaidie masikini, lakini Daudi anajua kama kuna vita ambavyo nitashinda vyote, this one means everything. Kama nitaishi maisha ya starehe, this present means everything. Maandiko nasema Sulemani akajenga nyumba ya Bwana kwa sababu Daudi alikuwa ametayarisha kila kitu. Na alipomaliza kujenga, maandiko nasema akaendea makuhani na viongozi. Kumbuka, acha nikumbushe mahali tuliacha jana. Tulisema alipoitoa kwa Obedido ile sanduku, baada ya miezi 3 alipeleka, lakini ikakaa kwa hema. Tuko sawa? Tuko sawa sawa. Ilipelekwa kwa mji wa Daudi, lakini ikakaa kwa hema. Na wakati iliingia, maandiko yanatuambia it came to pass, ikiwa kwa mji wa Daudi, yaani Sayuni, ikaleta pumziko kwake, rest from all battles. Na kisha akasema nyumba ya Bwana, uwepo wa Bwana ama Sanduku ya Bwana si vizuri iendelee kwa hapa. Akatamani kumjenga. Na Bwana akamwambia, hautajenga. Tayarisha vitu vyote vinahitajika. Your son will do it for me. Na maandiko yanasema wakati Daudi amepumzika, Sulemani ndiye anajenga, na akaijenga miaka 7. Na alipomaliza kuijenga, makuhani wakaibeba. Kumbuka, nakumbuka vile ilikuwa, wakaibeba na wakaileta ndani na wakaingiza chumba cha ndani. Na walipoingiza ndani, maandiko yanasema walipotoka, wingu la utukufu likanja likionekana, na ile nyumba ikajaa, ikajaa, ikajaa utukufu, ikawa makuhani hawezi wakahudumu, kwa sababu Bwana alikubali ile nyumba, kwa sababu ilimpendeza Bwana. Sikia mpendwa, wakati nikwambie hivi mambo matatu, wakati hao wapendwa wanatembea na hii sanduku, na wakati ambao kwa njia za sawa, it amplified their victory. Whatever way, chochote kilisimama mbele yao. Jordan ikisimama mbele yao ilikuwa inapeana njia. Jericho ikisimama mbele yao with shouting ilikuwa inaanguka. Why? Ilikuwa na uwezo mkubwa kuliko katapila. Wakati maadui wamechukua, ilikuwa inawapiga. Dagoni ikipelekewa Dagoni na kuku. Na wale ambao walijaribu kuifungua, Bwana, maandiko yanasema 50,000, ni 50 ama ni 57, they died touching the presence kwa njia ambayo haifai. Sikia mpendwa, huu Mungu si wa kudhihakiwa. Na wakati ambao wamefanya dhambi hawako, they are not in good tandem with the Lord. It amplified their punishment. Na hata nikuonyeshe kitu, maandiko yanasema in Malachi 3 verse 6, I am the Lord, I do not change. Huyu Mungu wa hizo nyakati ni yule yule jana, leo na milele, habadiliki. Huyu Mungu ambaye anahukumu maadui habadiliki. Huyu Mungu ambaye wale ambao ni wake wakifanya dhihaka, Bwana hadhihakiwi. Apostle Paul anatuambia that's why men are sick, men are weak, men are fallen asleep. Why? Kwa sababu ya kumdhihaki Bwana, short in short. Lakini ukitembea na Bwana na kichwa cha Bwana mpendwa, utamwona Bwana kwa njia ya ukuu. Haleluya. Sikia hapa, Apostle anatuambia hivi. Sasa acha nikuonyeshe mambo kadhaa, sababu kesho tutaomba. Hiyo sanduku ya agano ambayo tunaongea, usifikirie kama ni kitu kwa mbali sana. Tumeona na wewe kwamba Solomon amejenga nyumba, si ni sawa sawa? Na alipojenga nyumba akaweka nini ndani? Tusome pamoja, niambie, akaweka nini ndani kwa ile nyumba? Nini iliwekwa kwa ile nyumba alipomaliza kuijenga? Kwa sauti, ongeza sauti.
Ark of Covenant.
Amen, glory to God. Amejenga nyumba na ndani yake akaweka sanduku la agano. Sasa acha nikuonyeshe. Maana tumesoma na wewe Wakorintho wa kwanza 6:19, maandiko inasema, inakuuliza, hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu? Yaani mwili wako ni hiyo kanisa ilijengwa, ni hiyo hekalu ambayo Sulemani alijenga. Huu mwili wako sasa ndio hekalu. Na anasema ndani yako kuna sanduku la agano. Ndani ya hii hekalu yako kuna sanduku la agano. Sasa tusome, nisome vizuri. Nasema hamjui kuwa mwili wenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, ama ndani yenu kuna sanduku ya agano ambayo ni Roho Mtakatifu. Maandiko inasema Mungu aliwaambia Waisraeli kwamba sitaenda nanyi, na akawaambia yule ambaye, okay, kuna maandiko yanasema yule kukasirisha roho, nasema dhambi zote zitasamewa, lakini kukasirisha yule roho haitasamewa. Na kumbuka akiwaambia yule ataenda na nyinyi, mkimkasirisha he will consume you, atawasamehe. Anyway, maandiko yanasema ndani yetu, miili yetu ni hekalu la Bwana la Roho Mtakatifu, na ambaye Roho wa Bwana anakaa ndani yetu.
Ama sanduku la agano linakaa ndani yako. Sema sanduku la agano likaa ndani yangu. Sema Roho wa Bwana anakaa ndani yangu. Sema uwepo wa Bwana unakaa ndani yangu. Kwa hivyo Bwana anakaa kwa ndani yako in form of Holy Spirit. You host the presence of God in form of Holy Spirit. Na kwa hivyo ukijua that you are a custodian of great power of God himself, of his presence through the Holy Spirit, utaanza kukaa jinsi ile. Bwana asifiwe sana. Na acha nikuonyeshe jambo. Matthew 16:18, Bwana Yesu alisema hivi, upon this rock I will build my church. Juu ya huu mwamba nitajenga hekalu yangu, na malango ya kuzimu hayatafaulu. Ile kanisa ambayo Bwana amejenga, ambayo wewe ni wewe na mimi, Bwana atarajii malango ya kuzimu ya faulu. Nasema na sababu umejua kwamba wewe ni hekalu ya Bwana na unabeba sanduku ya agano ndani yako, kutoka leo hakuna vita ambavyo utapoteza kwa maisha yako. Nasema kutoka leo pasiwe vita ambavyo utawahi poteza kwa maisha yako yote. Kutoka leo pasiwe malango ya kuzimu ambayo yatawahi faulu kwa maisha yako. Sema amen ya nguvu kama unaamini. Nasema kutoka leo malango ya kuzimu yasiwahi faulu kwa maisha yako. Hata kama malango ya kuzimu ni magonjwa, yasiwahi faulu kinyume na wewe. Malango ya kuzimu aina ya umasikini yasiwahi faulu kinyume na wewe, kwa maana wewe ndio kanisa ambaye inabeba sanduku ya agano ambayo Bwana alisema malango ya kuzimu hayatafaulu. Yakifaulu ni wewe utakuwa umeyakubalia. Yakifaulu ni wewe utakuwa pengine ule uwepo wa Bwana umeudhibiti, umeufungia ama umefanya kitu ambayo ifai. Hata niwaambie jambo moja, mimi sahii hata niwe siwe sijaokoka, kuna mambo siwezi nikafanya. Sababu unajua hii sanduku iko ndani yangu. Yaani hata niwe si mhubiri si chochote, yaani sina, kuna mambo siwezi nikafanya because of what I've known. Kwamba what happens ni kwamba God is real. Anasema hivi, hiyo verse 17 anasema wewe si wako wewe mwenyewe, your body the temple of Holy Spirit. Na anasema that you are not your own. Kwa hivyo somebody owns you. He has control over you. Na wakati mwingine tunaona kama tuko na freedom to do anything, lakini naombea kanisa, kichwa cha Bwana kikae ndani ya kila mmoja. Ukitembea mchana na usiku, ujue Bwana. Rafiki yangu mmoja alinifurahisha sana. Tulikuwa tunaongea watu wakimtishia kumpiga, tulikuwa toka mission walitusimamisha na kabaiskeli hizo nyakati. Akaniambia mimi siogopi, si mimi najilinda. Nilikuwa nafikiria ananiambia wakija tutawapiga, nilikuwa ni believer. Ananiambia kwani mimi najilinda? Siogopi. Na mimi nasema si wewe unajilinda, unajilinda lakini Bwana ndiye anakulinda. Na wewe ni wa Bwana. Ukitembea utembee ukiwa unajua Bwana, I am your own. Do with me as you will, guide me. Na watu wasipojua hivyo, wakiona kama they own themselves, wakifanya mambo ambayo wakiondokea Bwana, maandiko inasema for this reason, ule uwepo ambao uko ndani yao, badala uwafanyie kazi, unaanza kufanya kinyume na wao, na ina manifest in form of mambo ambayo si ya Mungu, kushindwa, visa na mikasa, mambo ambayo hayawezi yakaitanishwa na Bwana. Lakini sasa leo umejua hautawahi shindwa tena. Utakaa, yani kila wakati you engage before you go. Sasa nikwambie ka story kamoja alafu ni relate na nimalizie. Mtu mmoja alikuwa wa kuzimu zaidi. Alikuwa ni wale watu wanatembea si kwa mwili huo, ana switch na anafika Nairobi. Na kuna kitu alisema, alikuwa anasema kabla aanze safari alikuwa na kama ni kijiti anakanyaga na anasimama na anaangalia safari, anaiona mwisho kabla hajaanza, kisha ananyosha mguu, akikanyaga huyo mtu mwisho amefika Nairobi. Sasa hiyo ni ulimwengu wa giza, na mimi nataka nikuonyeshe hivi, Kila siku kutoka leo, sikia na usikie vizuri, sababu kuna uwezo ndani yako. Kabla hujaanza safari, funga macho, utangaze na udeclare mwisho wake kabla hujaanza. Kabla hujaanza siku, funga macho, omba na uone mwisho wake na ushindi, na uanze safari wewe. Hakuna nguvu yote ukisimama na utangaze ushindi. Hakuna mambo unayashinda tangu mwanzo na utazuilika. Why? Sababu kuna presence. Lakini hiyo itafanyikanje wakati umejitakasa, wakati uko sawa na unasimama ukiwa na backup ya uwepo, ndio utatangaza na uone. Maandiko yanasema you shall decree a matter. Haisemi jirani, haisemi pastor. Wewe. Nini itakusababisha utangaze na itimie? Backup of the ark that is inside of you. Sikia mpendwa, kutoka sasa ukiishi maisha ya kushindwa, jua ni wewe umejitakia. Ukiishi maisha ambayo ukumbuke Bwana ameweka the most precious thing. Yaani, hebu fikiria. Na Bwana hakumwambia don't waste resources building me a house for 7 years. Walikusanya miaka 7 wajenge nyumba. Inakuonyesha how precious this thing was. Ilikuwa ni ya maana sana. It meant everything. Ndio maana it was so costly, haingenunuliwa na pesa za kifalme za miaka yote. Hata nikueleze jambo, simaanishi miaka 7 ya watu kukusanya pesa. Sijui Daudi alikuwa amekusanya miaka ngapi na material yote. Ni miaka 7 ya kazi mfululizo. So it was so costly to host the presence. Na Mungu anamwambia nitakaa kwa nyumba gani? Namwambia siwezi nikakaa wapi? Nasema hii dunia yote anailinganisha na hii footstool. Nasema akiwekelea miguu yake tu hapo, ni mahali pa kuwekelea miguu. Dunia yote hii yote, yaani ni footstool. Na anasema mbingu ni kiti. Kwa hivyo hata mbingu yenyewe ni kiti tu cha Bwana. That was how great God is. Na huyo Bwana hii kitu nataka kuwa ndefu. Acha nikuonyeshe. John chapter 1 verse 1. Nafikiri tutaanza hapo kesho, lakini acha nikuonyeshe. Maandiko inasema in the beginning was the Word. The Word was with God. He was with God in the beginning. Na naendelea kusema the Word became flesh and it dwelt among us. Huyo ni Kristo. Huyo ni Bwana. He became flesh na akakaa na sisi. Akakaa na sisi. Kwa hivyo wakati ambao tunasema Emmanuel, God with us, wakati uliokoka ulimpokea Yesu yako ndani yako. So sanduku la agano is in you, in form of Christ, in form of Holy Spirit. Na kwa hivyo haufai kukubalia nguvu yoyote, nguvu zote zikushinde mpendwa. Sema amen. Sema kutoka leo nimetambua ule uwezo ambao Bwana amewekeza ndani yangu na sitashindwa tena. Sema kwa jina la Yesu Kristo, tawala zote ambazo zimeninyenyekeza, ambazo zimenipiga, sema majira yako imekwisha, ni ukurasa mpya kwa maisha yangu. Kila magonjwa yayeyuke kwa maisha yangu, kila laana vunjika, kila uovu vunjika, kila madhabahu vunjika. Utawala wa Bwana, ufalme wa Bwana unadhihirika kwa maisha yangu kutoka sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo. Sema ni majira yangu ya kunawiri. Sema ni majira yangu ya kuinuliwa na Bwana. Sema ni majira yangu ya kupokea starehe kutoka kwa Bwana, ya kupokea pumziko kutokana na umasikini, kutokana na ufukara, kutokana na laana, kutokana na uwezo wote wa kichawi, kwa jina la Yesu Kristo. Sema baraka yote ambayo ni ya kwangu njoo kwa jina la Yesu Kristo. Sema milango ya kifedha funguka, Maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Mimi nakuombea haya majira, Bwana akabadilishe mambo yako. He turns your life, akabadilishe ghafla na akakuletea baraka nyingi zaidi. Nasema kutoka leo usiwahi vita vyote. Wakikuinukia wakatawanyika kwa njia saba, wakiinuka wakaanguke mbele zako, sawa sawa na neno la Bwana. Wakikuinukia sanduku la agano likakupigania, nguvu za Roho Mtakatifu na Kristo ndani yako, akapiga tawala zote zitakuinukia, kwa maana imeandikwa kwamba malango ya kuzimu hayatafaulu kinyume na wewe, kwa maana imeandikwa kwamba they shall gather not for you, they will scatter, kwamba watakuja kwa njia moja, wataenda kwa njia saba, kwamba wewe ni mshindi. You are a victor and not a victim. Sikia mpendwa, mimi maombi yangu ni kila mmoja hapa akuwe so empowered to try. Maisha yako hakuna mtu atakuja kubadilisha, ni wewe, na inaanzanga in the spirit. Ukichochea roho yako iseme, "No, I can't continue this more, something must happen," utapigana vita zingine. Mambo mengi ambayo yanasumbua watu, ile ambao wanaona macho, inaanzanga kwa ulimwengu wa roho. Ukiyashinda kwa ulimwengu wa roho, hayo mengine yataanza kutoweka tu, kutoweka yenyewe, kutoweka yenyewe. Sema amen. Ningependa ufanye jambo, chukua sadaka yako nzuri ya imani ya kumwambia Bwana majira mapya kwa maisha yako, kwamba ikatendeke kwa maisha yako. Chukua sadaka ya imani, usiseme hauna, usiseme una. Hapo ndipo shetani huweka watu, anakuonyesha hauna. Au ambao tukatoa na mwambie Bwana, this is what I have, see me through. Try that, do that, na uone vile Bwana atafanya, hata kama ndio the only money you have. Najua vile Bwana hufanya mambo, najua nikikwambia hivyo, si kwamba sikujali na kujali zaidi. I want you to break something. Amen. Hallelujah. I want you to break something. Giving. Niliambiwa wapendwa, it comes in many forms. Unatolea Bwana mlango ambao ungefunguka unakufungukia. Biashara ungepata unaipata. Kama unalipa na M-Pesa, unafuatilia online 991070 account into A NYALI WEST. Iko kwa screen, sijui pale weza ukamwonyesha. Na kuja in many forms, kwamba mambo ambao maovu yalikuwa yamepangwa ya kukujie, Bwana anayasimamisha. Magonjwa yangekuja ya kugharimu hospitali millions of money, Bwana anaambia ondoka, sababu huyu mpendwa ametoa 500 ama 200. Wewe hujui kuna watu wakianza kutolea Bwana huwa hawatoi kitu ya maana, lakini nao wengi unapata wanakaa kwa madawa, na kuna wengine you can give God anything, naye hospitali walisahau, endangi hospitali, sababu Bwana anajua wewe umenipea, hospitali itawahi kuona.
Amen.
Hakuna baraka kubwa kama kuwa na afya njema, zile zingine huwa za kufuata tu. Inua dhabihu yako mbele za Bwana. Kesho naamini Mungu atanifanyia neema, tutaomba hapa, mambo yako itakuwa ni wiki ambayo utafurahia, usikose. Baba, bariki kila mmoja wetu na upanue mipaka yetu, dhabihu zetu zikakubalike mbele zako kama manukato. Bwana, haya majira usisahau hao wapendwa, nimekuomba ukatende nasi Bwana, ukabadilishe maisha yetu. Asante kwa kuwa umesikia. Milango mikubwa yote ambayo tumetarajia miaka, acha ikafanyike haya majira kwa utukufu wa jina lako. Kukawa Bwana na dhihirisho Kwamba hayo ni majira ambayo umetembelea. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Tolee Bwana. Kama uko na sanduku na fungu la kumi, kama uko na special seed utaleta. Sisi wote ni wa kutoa fungu la kumi. Sisi wote ni watu wa kumheshimu Bwana na mali yetu. Sisi wote ni watu wa kupanda. Niambie wapendwa, mtu asipopanda huwa hatarajii kuvuna. Nilitembea bara nikaona wale ambao wamepanda ndio tu wanavuna. Na kwa hivyo sowing and reaping is a principle. Hakuna mtu ukwepa. Kwa sisi wote, kama utaona mavuno ambao ni God given. Unajua kuna wengi watu tunapata kidogo daily bread, kutoka kwa daily bread kile kitakuondoa pale. Ni wewe uanze kujua kupanda na kuvuna. Kupanda ni giving. You give, unamwambia Bwana, hii level natoka, hii level natoka, hii level natoka. Amen. Amen. Simama kwa miguu yetu. Baba, jinsi watu wako wamekuheshimu, naomba wakaheshimike kutoka leo. Hakuna mmoja ataonewa tena. Tangaza wakatembea kwa milango imefunguka, wakalete shuhuda kubwa. Kama kuna mgonjwa, natangaza uponyaji mkamilifu itendeke kwa jina la Yesu Kristo. Naomba malaika ambao ulinda nyumba akatulinda tukitoka, jinsi ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life.
And I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Amen. Salimia jirani, mwambie, and now may the grace